Inakuwaje bro?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
So unaweza anza labda ukatuelezea kuhusiana na siku ya leo na mbona tuko hapa.
Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya ku relaunch spa yetu hapa unaiona hapo nyuma. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya ku relaunch spa yetu ambayo mnaiona hapo nyuma. Tuko na massage na place department ya massage, saloon na pia barber. So tuko hapa kwa ajili ya kuwaonesha na ili mjue zile service zitakuwa zinapatikana hapa. So karibuni.
Okay. Na, labda umesema ni kurebrand, labda ilikuwepo lakini sasa ndo labda kuna kitu kipya kimeongezwa ndo ukisema ni kurebrand.
Yeah, nafikiri kuna vitu vingi vimeongezwa ndio maana tuna rebrand sasa officially, yani ile fresh. Yeah.
Okay, wewe ni kama brand ambassador, labda unajisikiaje kupata hii nafasi kuendeleza huu ubalozi?
Mimi nasikia raha na mwenzangu hapa Random Guy kuwa brand ambassador wa Elite Touch Spa ambayo inapatikana hapa Ngala nyuma ya Festival Mall. So nasikia raha kwa sababu nimeona pia Mungu ananipenda zaidi na ananibariki kwa kila hatua.
Okay.
Yeah.
Unadhani sababu gani ambayo ilifanya mupate hii nafasi ya brand ambassador?
Nafikiri ni kujituma, kujituma na kufanya matukio ambayo yanafurahisha watu na yanaburudisha watu na watu wanaenjoy. Elite Touch. Nafikiri nimelijibu hilo swali makazi. Nimesema kwa
Maybe kama naweza ongezea.
Yeah, labda karibu.
Kwa wale wanijui naitwa Random Guy, na kwanza niko na furaha sana and nashukuru hiyo swali. The reason why niko hapa nikiwa na furaha ni juu na feel pia I'm proud of myself with my brother here. We've been working so hard for these brands, for Random Guy brand na Mr. Malindi hapa, na Mungu ameona juhudi zetu, tunashukuru because sometimes we spend sleepless nights working for our brands, na sometimes we spend sleepless nights working for our brands, na at least tunaona inajipa hadi tunakuja tunapata some brands kama hawa wanatu approach na wanasema wanataka kufanya kazi na sisi. Na pia not only hawa, tuko na brand zingine pia tumekuwa tukifanya kazi nao kama Malindi Shamba, kama pia tuko na Jetbet pia tumekuwa tukifanya kazi na wao, na tuko na pia Urban Boutique. So tuko na more than 3 brands tuna work nazo. It means kuna mtu ameona ile kitu tunafanya na recognize ile effort tuna put kwa society, na hiyo ni kitu tunaweza kuwa proud of. Asante.
Okay, labda ni kitu gani tunatarajia mtakuwa mkifanya labda ili ku make sure mna market hii nafasi? Ama labda roles zenu ni gani?
Kwanza kwa every event, kwa sisi huwa tuko na event every week. Sometimes tunakuwa na like kwa in a month hatuwezi kosa like 2 or 3 events, na hizo events ndio watu tunazitumia ku advertise all the brands tuna work nazo, not only them but every brand tuna work nao, tuna make sure tuna advertise. Yeah. Na pia mimi kama TikToker sometimes nitakuwa nakuja nafanya some challenges na wao, the more na interact na wao pia ndo the more watu wangu wana get kuwajua.
Okay, umesema kuna brand kadhaa ambazo unawaka nazo na mnafanya pamoja.
Yes. Okay.
Labda wewe ili kufanya kazi na brand zingine, labda kuna space bado, kuna nafasi nyingine ama hii imekufunga hapa hakuna kupita?
Nafasi ipo, bora tuelewane. Nafasi ipo. Si tunazingatia maokoto.
Mnaangalia nini? Mnaangalia nini?
Maokoto ndo tunazingatia.
Moto safi. Kama kiasi gani hivi?
Bora afike bei.
Bora fike bei.
Bora afike bei.
Labda rate card mme ipo ama
Wajua brands ni tofauti tofauti. So kila brand tutaipia tu rate card yake.
Maelewano.
Maelewano.
I think ni kuishi na watu vizuri na pia kujituma, kwa sababu kama unajituma na una focus na unaishi na watu vizuri, basi hata kula na watu vizuri pia utakula nao vizuri. Yeah.
Okay, labda kabla tujarudi kwenu tunaweza ongea na meneja hapa tuambie mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Jacqueline Atieno.
Leo unajisikiaje?
Niko, I'm happy. I'm just happy.
Karibia kidogo, karibia. Yeah?
Niko too happy.
Okay, labda utuelezee hapa Elite mlifikiriaje mkaamua mchague Young Njita na Random Guy wawe brand ambassador wenu? Mliangalia nini?
Actually ukiangalia Kilifi County unakuta mostly hao ndio wako na mafans wengi, alafu ni watu wanajituma sana. So tukaona acha si pia tu work nao.
Labda ni kitu gani ambacho kinapatikana hapa Elite? Labda utuelezee vitu vya mna offer na labda bei pia.
Tuko na services mingi actually. Tuko na massage, facials, haircut, tuko mpaka na salon, tunafanya mapedicure gel, tunatengeneza nywele, tuko na lot of services pia by the
Unaweza tuelezea kwa umesema kuna massage
Kuna massage, facials, kuna waxing, kuna scrub, kuna haircut, pedicure, manicure, nini, braiding, weaving, kila kitu. Yeah.
Ile brand ingine nitafanya kazi nayo, lazima ni brand nitakuwa na feel brand yangu iko safe, si brand itachomea brand yangu. So lazima ni make sure niko safe. Hata hawa pia sasa unaona tumenyolewa hapa na tukaridhika. So before ni allow yule fan wangu akuja hapa apate ile service, pia ni make sure nimepata ile service na nimeridhika na nime trust hata fan wangu ama any other customer akija ataridhika. Na nitakuwa hata nikihusishwa na wao najua niko safe na brand yangu iko safe. Yeah.
kama shilingi ngapi hivi?
Kuhusu oh, kuja kuingia kwa dili. Ni maelewano, siwezi taja rate card zetu kwa sababu hiyo kila mtu kama venye Random Guy amewaelezea kwamba kila brand ina depend na value yake na ukubwa wake. So hatuwezi kuwa kuna brand ni kubwa alafu tuwaitishe maokoto kidogo, ama brand ndo inaanza kugrow tuwaitishe maokoto makubwa, haiwezi. So tunaangalia pia brand venye iko na pia venye iko serious. Unajua kuna brand zingine wanaweza kuambia hivi na hivi alafu hawako serious hata kwenye kutimiza malengo. So tunaangalia seriousness pia ya brand yenyewe venye iko.
Of course.
Hola. Aha. Normally huwa tunakuanga na event kama mnaziona. By the way, hata sisi ndo tuna organize event nyingi sana hii Kilifi County. Kuna Face Beauty ya modeling, kuna Luxury Boat Meet, hiyo ni event ya boti. Kuna Journey of Love, hiyo ni ya kutembelea tu ma orphanage na watu wasiojiweza. So mi huwa kitu nahakikisha katika hizo event, wote hao watu nawapa platform, ma cameraman, kama ni wasanii, ni acrobat, ni nini. So wana make sure wao wanapata hizo platform ku showcase talent zao. Yeah.
Of course kuna watu kwa kila kitu kizuri lazima kuna watu wataongea vibaya, kuna watu wata criticize. Labda mnawahandle vipi ama tunawaambiaje?
Waswahili walisema mti mwema hupigwa mawe. So ni kawaida tu. Kwanza nikiona the more wanaongea ndo na feel I'm on the right track. Lakini kama wataongea nita feel ni kama nalala kwa darasa kidogo. Yeah.
Okay, labda after hapa tunatarajia nini ingine ama ni kitu gani kinafanyika labda kwa leo?
Oh, yani after hii press hapa hapa hapa. So tutakata keki, afu tutawatembelesha huko ndani, at least na nyinyi pia muone. Kuna wengine hata hapa hapa wanaweza ondoka hapa kama makazi, at least apigwe facial nini na nini. Si ndio? So tutawatembeza kidogo muone hapo ndani.
Lakini tajiri pia na ndevu anazanyolewa.
Haina shida. Haina shida.
Okay, kuna swali?
Service tu. Any customer akija hapa, mi ni kitu nimesema kama kwa ile kuna point nimesema hapo nyuma, nikasema mimi mwenyewe nilikuja nikahakikisha ile service inaniridhisha before niende pale ni convince fan wangu ama any other customer huko outside, hata kama anijui, lazima nihakikishe ile service imeniridhisha mimi mwenyewe. Na pia kusema ukweli, asiye tena wasifia, nimeona service yao iko, hata etiquette yao iko hali ya juu sana. Mimi mwenyewe nimeridhika. Yeah.
Okay, mafans wako unawaambiaje tukimalizia?
Mafans wangu na kwanza na appreciate kwa kunisupport sana. Nimekuwa nikipata support kwa event zangu, brand yangu, any support nahitaji kwa brand yangu, nimekuwa nikipata support hata from outside country, countries zingine ziko outside, na si eti ni kitu naweza jivunia, but I'm grateful to God because wamekuwa wakini support. Tumekuwa na events mingi, hata wewe mwenyewe ume notice. Na hizo events hatuwezi sisi wenyewe. So bila support yao na support yenu hatuwezi. Na pia tunawashukuru watu kama nyinyi juu pia mnatushika mkono. So thank you for trusting in us, na wale wenye wanatusupport pia kwa zile brand zingine tunapush kama Malindi Shamba, tunashukuru sana. Tumekuwa tukipata different clients hata from diaspora.
Na wamekuwa wakitusupport. So wale wenye wanatusupport asanteni, na wale bado wanatufuatilia wajue bado hatuwezi wa disappoint. Wimbe ni ule ule.
Au si?
Yeah.
Mafans wako unawaambiaje tukimalizia?
Mi nafikiri sina mengi ya kusema juu mwenzangu ashasema, lakini cha msingi ni kuwa hatutawaangusha. So muendelee kutusupport venye mnatusupport kila siku, na sisi tutafanya jitihada zote ku make sure pia nyinyi hatuwaangushi. Na pia thanks sana Malindi Shamba, Jetbet, Urban Boutique, Elite Touch Baba Shop, Elite Spa, wote tunashukuru, yeah, kwa kututrust.
Aha, na makastoma wenu unawaambiaje?
Mi naweza waambia nyi wote mmekaribishwa. Mkikuja tuta make sure mmetoka mkiwa happy, services zitakuwa sawa, we offer everything, hata kama ni actually tuko mpaka na some drinks we offer, but mmekaribishwa sana.
So kuja kunyolewa kuna drink mna offer?
Yes, we do offer drinks.
Okay.
Yeah.
Karibuni sana wachumbe wangu, vinyozi tumebobea sana, Elite Touch tuko mahiri sana. Asanteni tena, karibuni, karibuni sana Malindi, nyuma ya Naivas, karibu na Santorini, ndipo tupo sisi. Yeah, karibuni sana, hilo ndo nazosema. Rakonde the Baba Master, asanteni sana.